Salatu wassalam ala rasulillah. Wabadi, ni siku ya kuadhimisha siku ya kuandaliwa chama cha Umoja wa Maimamu na Waalimu, na muanzilishi mwenyewe si mwingine ni Sheikh Muhammad Obo. Labda una yapi ya kuzungumza kuhusu hafla hii ambayo tumeifanya leo, na mashallah ni hafla ambayo kwamba imefanikiwa, watu ni wengi, maimamu ni wengi, maustadhi ni wengi. Kwa upande wa wanawake pia maustadha na maalima ni wengi wamehudhuria, alhamdulillah, na viongozi mbalimbali. Labda una yapi ya kuzungumza kuhusu hili?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wabad. Kwanza kabisa baada ya kumshukuru Allah tabarak wa taala ni kumshukuru ndugu yetu Sheikh Abu Shuraim. Kiuhakika Sheikh Abu Shuraim, harakati hizi wakati yeye waanza na mimi naanza, changamoto nazijua, lakini kusema la haki hakutishika kwa changamoto, kama ambavyo kwamba sikutishika kwa changamoto, ingawa changamoto ziko kwa kila upande. Lakini ni watazamaji wapendwa, naomba sana tumwombee sana ndugu yetu dua Sheikh Abu Shuraim. Kiuhakika kazi anayoifanya si yoyote. Hii inaweza nikasema kwamba ni tunu watu wa Mombasa tumeipata, Mwenyezi Mungu ametuletea, bali si Mombasa peke yake, na kila mahali leo Abu Shuraim anaonekana. Hii ni zawadi Mwenyezi Mungu ametupa, na hii ni neema Mwenyezi Mungu ametupa. Neema kama hii yastahiki kushukuriwa, na njia moja kuishukuru neema ni kuifahamu kwamba uko kwenye neema. Kwa hivyo tumtambueni sana na tumuungeni mkono, tusiwe ni watu wa kutaka kumvunda moyo, tusiwe ni watu ambao kwamba saa zote tutamtia ndimini, bali ni kuzidi kushirikiana naye ili mambo yazidi kupanuka na mambo yazidi kufana na Mwenyezi Mungu azidi kuyafanisha. Leo ni anniversary yetu ya kwanza katika muungano wetu unaojulikana kama UWAMO. UWAMO unakusudia Umoja wa Walimu na Maimamu Mombasa. Alhamdulillah, tulilianza jambo hili sasa hivi ni mwaka mmoja, lakini tuendelea vizuri na kuna mingi mambo mazuri tumeyapata, walilahi alhamdu. Na zaidi, angalia channel ya Abu Shuraim utaona hafla nzima, lakini kikubwa zaidi ni kwamba tuzidi kushikamana mkono. Walimu wanatabu, walimu wana shida, maimamu wanatabu, maimamu wana shida. Juzi na jana nimepata simu ya kwamba kuna maustadha wamekwenda Saudia, wameacha kusomesha, lakini wamekwenda kutafuta riziki huko kwa sababu hali ya kusomesha imekuwa duni, na wao kwetu sisi leo si lolote si chochote. Ninachokiomba ni kwamba tuwashike walimu wetu, tuwashike maimamu wetu, ndio kuishika dini yetu. Na tukishika dini yetu, mwenye dini ambaye kwamba ni Allah tabaraka wa taala, naye atatushika. Swala langu liko kwenye Mola wetu akitushika, hata mtu akitukata kuna shida gani? Kwa hivyo tushikamaneni mkono ili tuwashike walimu wetu na maimamu wetu mkono. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tarehe ya leo 6 mwezi wa 11 2025, tuko hapa Furaha Hall. Ni anniversary yetu ya kwanza tangu jambo hili lianze kwa kupitia Al-Yatim Project Group, walillahi alhamdu. Lakini kubwa zaidi ni wahisani wanaosimama na mimi, Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri, na wahisani wanaosimama na ndugu yetu Abu Shuraim, Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Basi langu mimi ni tu kuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu azidi kutupa nguvu na azidi kutupa mioyo ya kuweza kuvumilia ili tuweze kuyavukisha.